Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, watu wa elimu ya mitishamba na dua, tunaendelea tena masutu mazuri kabisa ya tiba za asili na mitishamba na dua mbalimbali, dua ambazo tunazotoa hapa kwa ajili ya kumfanya mtu azitumie zipate kumsaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na dawa tunazotoa hapa na kuelekeza hapa ni dawa ambazo tunazielezea za maradhi mbalimbali, ili mtu azitumie hizo dawa kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu zipate kumsaidia biidhnillah. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo hili la dawa za kuwafukuza majini au mashaitani mwilini na pia katika majumba yetu ambayo tunaishi. Ndugu zangu, tukubaliane ya kwamba majumba mengi katika majumba duniani, majumba mengi katika majumba duniani tunaishi na majini, tunaishi na mashaitani. Maana majini tunaishi nao, wapo wema, lakini isitoshe tunaishi na mashaitani, majini ambao ni waovu. Kama wanapinga pinga, lakini tambua ya kwamba tunaishi na majini kiasili, tunaishi na majini. Na ikiwa mtu ana jini au anataka kumtoa kwa kumfukuza, jambo la kwanza anatakiwa mtu kwanza afanyiwe kisomo, yeye mwenye jini afanye kisomo, kisha baada ya kisomo ndipo dawa zinafuata. Sawa eh? Na dawa za kwa ajili ya kufukuza mashaitani zipo nyingi sana, zipo zena nyingi sana ambazo zidawa utapokuwa umezichukua kisha ukazichanganya ukanuia ukaanza kutumia baada ya kufanya kisomo, insha Allah zitakusaidia biidhnillahi taala. Sasa dawa nzuri zaidi ambazo za kufukuza mashaitani au majini ambao wanatusumbua sana katika mili yetu au katika majumba yetu, jambo la kwanza unatakiwa upate kibiriti upele, upate kibiriti upele. Na hizi ni dawa ambazo tunapaswa katika majumba yetu tuwe nazo. Hata kama una mgonjwa, basi kuwa na hizi dawa, na jenga tabia ya mara kwa mara kuwa na mwenye kuzichoma ndani ya nyumba yako, utakuja kushangaa maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ya kwanza ni kibiriti upele, uwe nayo. Dawa ya pili upate mvuje, sawa, upate mvuje wa kidonge. Dawa ya tatu upate karafuu maiti, karafuu maiti. Dawa ya nne upate halititi ambao ni mvuje, ambayo hii tushaelezea kwa nyuma, mvuje ambao ni wa unga almaarufu kwa jina la halititi. Dawa ya tano, nenda duka la asili, mwambie nikupatie mane mane au bane mane mane, sawa. Dawa ya sita, kuna kitu kinaitwa tufahul jinni, tufahul jinni, tufahul jinni. Kiswahili tunasema tofali jini, lakini hili sio tofali, hii ni mbegu, hii ni mbegu. Nenda duka la asili utaipata, mwambie nipe tofali jini au tufahul jini, atakupatia. Hii ni dawa ya saba, sawa. Dawa ya nane, mwambie akupatie kamun aswad. Kamun aswad ni dawa yetu ya nane ambayo unapaswa pia ufahamu, unapaswa pia uwe nayo. Dawa ya tisa, unatakiwa upate shubiri nyeusi. Shubiri nyeusi ni zile shubiri ambazo ya vidonge, sawa. Upate shubiri ambayo ni ya nyeusi ambayo ni ya vidonge ile. Hii ni dawa yetu ambayo ni ya tisa. Lakini dawa ya 10, nenda hata sokoni kwa wale wote ambao wanauza vitunguu saumu, nenda kakusanye au muombe au nunua majani ya kitunguu saumu, sawa. Hii garlic au kitunguu saumu huwa inamenywa, ikimenywa kuna yale majani majani yake yale ya juu, baada ya nyama kuna majani yake ya juu yale, uyapate kwa wingi sana. Ni dawa nzuri sana hii, sawa. Ni dawa nzuri sana hii majani ya kitunguu saumu. Sisi tunaona vizuri. Hii ni dawa yetu ambayo ni dawa ambayo nambari 11. Sawa eh? Dawa ya mwisho mwambie akupatie kashkash maua. Kashkash maua, lakini tuongeze dawa mbili za mwisho baada ya hii kashkash maua. Mwambie akupatie halilinji, lakini pia akupatie abilaji. Halilinji pia abilaji, ongezea na kachili. Dawa hizo zinawatosha. Dawa zipo nyingi sana, nikisema nichanganye hapa muda mwingine zinafika mpaka dawa 50 kwa ajili ya haya mashaitani. Sasa tafuta dawa hizo ambazo nimekuelekeza hapo. Baada ya kupata hizi dawa, ukawa tayari unazo hizi dawa, namna gani ya kutumia hizi dawa? Namna gani ya kutumia hizi dawa? Ndugu zangu, huyu mgonjwa ambaye anasumbuliwa na mashaitani au nyumbani kwake kuna mashaitani, baada ya kupata hizi dawa zote hizi, basi hizi dawa zitapondwa pondwa. Sawa eh? Baada ya kupondwa pondwa hizi dawa zitasomewa kisomo cha ruqya ya kisheria. Kama naifahamu wewe mwenyewe, kaa chini, somea dua. Kama ufahamu, basi tafuta shekhe, mwambie isomee dua. Dawa inakaa mbele, anaisomea dua. Kila kisoma atakuwa anapulizia tu. Kila kisoma anapulizia mpaka atapomaliza hiyo ruqya. Kuimaliza, kumaliza atapulizia vile vile. Baada ya kumaliza kupulizia hiyo dawa, itakuwa tayari kutumika. Yule muhusika ambaye mwenye mashaitani, mtu ambaye kila siku mashaitani anamsumbua, basi hii dawa inatakiwa kila siku asubuhi au anajifusha, usiku anajifusha. Ni kidogo sana, atakuwa anajifusha asubuhi, anajifusha usiku, anajifusha asubuhi, anajifusha usiku. Na ikiwa nyumba ina majini mabaya, nyumba ina mashaitani, mashaitani wanawasumbua sana watu. Watu hawakai kwa raha katika nyumba hiyo, watu hawalali kwa raha katika nyumba hiyo, watu wanapata hofu kila inapofika mida ya giza, watu wanakuwa wanalia na kuogopa kila inapofika nyakati za usiku, kwa sababu wanasikia vishindo juu ya bati au juu ya dari, au wanasikia milango inafunguliwa nyakati za usiku na kujifunga, au wanasikia sauti za vicheko, sauti za vilio ambazo hazieleweki. Basi huyu mtu muhusika wa hiyo nyumba atatumia kwanza, jambo la kwanza kuita shekhe. Shekhe ataisomea dua hiyo nyumba, ruqya ya kisheria au zingoa ya kisheria. Kisha baada ya hapo, hii dawa ambayo ishasomewa itabidi itumike katika hali ya kufukiza nyumba nzima kila siku asubuhi na usiku kwa muda wa wiki nzima atakuwa anafanya hivyo insha Allah. Kama atanuia afukuze wale mashaitani ambao wapo ndani ya nyumba, basi hawa mashaitani wataondoka biidhnillah, wataondoka biidhnillah. Ila sana sana tusikaribishe tena hawa mashaitani. Na kipi ambacho chenye kuwafanya mashaitani wakaribie ndani ya nyumba? Jambo la kwanza ni mziki. Nyumba ambayo kila siku inapigwa miziki, basi sheitani ataifanya hiyo nyumba kuwa ni makazi yake. Nyumba ambayo haipo katika maadili mazuri, lazima sheitani ataifata kuichezea. Kwa hiyo tuombe Mungu sana tutumie dawa hizi katika hali ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo basi tujifunze sana, tuwe watu ambao ni wa dua, na kama dua huziwezi basi tumia dawa, na kama dua huziwezi tafuta mtu mpe kazi akusomea hizo dua. Kuna mashehe wengi mitaani tunao ambao wanaweza kusomea dua, waambie akusomee dua, kwa sababu silaha kubwa muumini ni dua. Kwa hiyo nimekuja kukuletea hii ni faida kutokana na dawa za kuwafukuza mashaitani au majini katika majumba au katika miili yetu. Ni kuombe tu, ikiwa bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kwa sababu yajayo ni mazuri na yajayo ni katika yale ambayo yalikuwa bora zaidi insha Allah. Subscribe, bonyeza alama kengele, weka all notification ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tutapokuwa tumeziposti mtandaoni na kuzirusha mtandaoni, wewe mtu wa kwanza kuzipata hizi video.
Lakini kuombe tu kama video hii imekufurahisha, basi bonyeza like hapo ili nitie nguvu, nijue kama kweli watu wananifuatilia na wanapenda kile ninachokifanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.